GREENTVONLINE.
Kiongozi ni mtu mwenye kuonyesha njia. Kiongozi ni mtu mwenye vision. Kiongozi ni mtu mwenye mission. Kiongozi ni mtu ambaye ana solution. Tatizo limetokea, changamoto, unakuwa na solution. Lakini ukiwa kiongozi ambaye wale unaoongoza wanakuja na changamoto zao, wewe unashindwa kuwasaidia au unashindwa kuwashauri, bado hujawa kiongozi katika jamii ile unayoongoza. Kwa hiyo ninalizungumza ili uelewe kwamba wewe unapokuwa kiongozi, maana yake wewe ni kiongozi wa kutuonyesha sisi njia wapi sahihi kwa kupita. Chama kimetupa mwongozo, tuna ilani ya chama, tuna katiba, tuna kanuni, tuna maadili, kila kitu kime, lakini wewe bado una nafasi ili kuweza kuyafikia yale ambayo chama imekusudia. Kwa hiyo uongozi ni njia, lazima uwe na njia. Sasa hapo kwenye njia hapo ndo tunatofautiana. Wengine wanapita njia rough road, wengine wanapita kwenye mkeka hadharani, wengine wanapita yani njia anaitafuta, anapiga kichaka hivi, anapiga ndo anapenya. Sasa nadhani tunatakiwa sasa tuwe viongozi wenye kuwapitisha watu wetu kwenye njia iliyo sawa, njia iliyo nyoka, njia ambayo itatusabishia tufikie mafanikio yetu kwa haraka zaidi. Lakini katika uongozi huo, uongozi pia ni ubunifu. Lazima tuwe wabunifu kama viongozi. Lazima tuwe wabunifu, sio viongozi wa kusubiri kalenda ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ndio tunakuwa active. Huo sio uongozi. Katika miaka mitano tuliopewa dhamana ya kukiongoza chama, miaka yote mitano tunatakiwa tuwe active kwa kuwa na shughuli za kufanya, kwa kuwa na activity za kufanya, kwa kuwa na kalenda kwamba mwaka huu ndani ya kata yetu sisi kalenda yetu ya shughuli za chama imekaaje, iwe kwenye ngazi ya chama, iwe kwenye ngazi ya jumuiya. Kwa hiyo niombe, moja ya uhai wa Chama cha Mapinduzi ni chama kuwa na program za kufanya. Tunapokuwa na activity za kufanya, ndipo watu wanapoona nguvu na nafasi na uwezo na ukaribu wa Chama cha Mapinduzi katika jamii inayotumikia. Lakini tukiwa viongozi wa kusubiri zifike wakati wa uchaguzi tuanze sasa kutafuta, ndio tunapoanzia pale fitna, Tuanze kutengeneza fitna kwamba mimi nakwenda na huyu, mimi nakwenda na huyu, mimi nakwenda na huyu, kwa sababu tu ya posho, hatuwezi kufika. Tunahitaji viongozi ambao watakisaidia chama katika kuwa na kalenda ya kufanya shughuli za chama kila siku. Kuna mambo mengi ya kufanya, na ili tuweze kuwavuta wanachama waje kwenye Chama cha Mapinduzi, ni lazima tuwe na activity za kufanya ili jamii zione, zivutiwe, ziseme kwamba bwana CCM bwana ni chama kizuri. Sasa tukiwa hatuna activity za kufanya, tunasubiri tu mujibu wa katiba, miezi mitatu mnakutana, mnatoa ripoti ipi mnatoa ya miezi mitatu mkikutana kama hamna activity za kufanya? Kwa hiyo nisisitize sana, kwenye ubunifu kuna mambo mengi ya kufanya. Kuna masuala ya miradi, kuna shughuli za kijamii, tuna makundi ambayo sisi kama chama tunaona ni mtaji. Tunayafikiaje yale makundi kuhakikisha kuwa tunakuwa nayo na wanakipenda Chama cha Mapinduzi, na ili Chama cha Mapinduzi tujihakikishie ushindi wa kishindo katika chaguzi zinazofuata. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kwa nafasi zenu mlizopewa, mna jukumu kubwa sana la kufanya, la kuwa wabunifu. Juzi tulikuwa kwenye ziara mkoa, tukawa sehemu tukapita, kuna mtu akawa amelalamika, oh, kuna nini vikoba sijui nini nini, lakini kuja kuangalia utaratibu, kumbe hata wao wenyewe hawajajiorganize wala hawajasajiliwa. Wao unataka fedha zile, unapiga kelele, hujafuata procedure, taratibu za usajili ili uwe na uhalali wa wewe kukopesheka. Vipo hivi vijana wetu wangapi ambao wako mtaani ambao hawana kazi za kufanya? Wewe kama kiongozi katika eneo lako, vijana wangapi ambao wapo hawana ajira? Fedha zipo kwa ajili ya vijana. Je, kama kiongozi umeshawahi kuwaita vijana na kuwaambia jamani, hebu jiungeni nyinyi kama Vijana, kuna fursa hii katika wilaya yetu ya Temeke. Chama cha Mapinduzi kimeona kuna umuhimu wa kuwasaidia vijana, wakina mama na walemavu. Kuna walemavu wangapi katika eneo letu? Tumewasaidiaje hao walemavu? Kuna kina mama wangapi katika eneo letu? Tumewasaidiaje hao kina mama? Sasa viongozi ndio kazi yenu, au viongozi ndio kazi yetu. Katika yale makundi ya kijamii tunajenga ukaribu gani na makundi ya kijamii? Kwa swala la ukaribu, kwa sababu CCM ni chama cha watu. Kama chama chetu ni chama cha watu, ni lazima tuwe karibu na watu. Lakini pia tuna wajibu kama viongozi wa chama kusimamia viongozi wetu wale. Kama nyinyi watu wa kata mna diwani, ni wajibu wenu kumsimamia diwani, kumuuliza awape ripoti kimefanyika nini na nini, ili ninyi mkiondoka pale muende mbele kifua mbele kuwaeleza wananchi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya 1, 2, 3, 4, 5 katika kata yetu kupitia diwani wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunapokuja kwenye ziara kwenu, mnapotupa taarifa, mnatusaidia sisi information za kutoka kwenda kuzungumza juu ya mafanikio ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kimefanya nini. Kwa hiyo swala la taarifa ni muhimu sana. Taarifa ni muhimu, information is power. Unapokuwa na taarifa sahihi ndio unaponipa ujasiri mimi kama kiongozi kutoka.
GREENTVONLINE.